Tuko na star na dhahabu kweli kweli, waliomfuatilia na kumwona akicheza uwanjani, na naamini kabisa watakuwa na jua ni mtu gani ambaye anataka kumsimulia hapa. Ni Haruna Moshi Boban ambaye tumekutana naye hapa viwanja vya Leaders kuzungumza naye mawili matatu. Kaka, mambo vipi?
Salama kabisa dada yangu.
Habari za siku?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, sijui kwako.
Namshukuru Mungu. Naona una jezi, sijui mnaingia uwanjani, labda ni mechi gani mnacheza leo?
Leo tutakuwa na Tabora Veterani na Manga Veterani.
Na Manga Veterani.
Ndio.
Ah, okay, sawa sana. Leo bwana tumefurahi sana kutupa nafasi ya kuzungumza na wewe kuhusiana na mambo ya soka.
Sasa.
Yeah. Umecheza kwa kiwango kikubwa, kwa kiwango kwa muda mrefu.
Ndio.
Labda siri yako ilikuwa ni nini? Kwanza tuanzie hapo. Kila mtu akimwona, yani kila muda mtu akimwona Boban uwanjani anaona ni yule yule. Ni nini siri nyuma ilikuwepo?
Ndio. Mimi nafikiri kitu muhimu kwanza ilikuwa ni usikivu kwa wale walionitangulia. Unajua mtu akiwa amekutangulia akashacheza kwa kiwango kikubwa, akawa anakupa ushauri, kile ni kitu kimoja unatakiwa ukishikilie sana. Kwa hiyo mimi binafsi nashukuru Mungu kitu hicho nilikuwa nakifanya ni kwa kupitia wale walionitangulia. Hata kama anifati yule alionitangulia, lakini nilikuwa na uwezo wa kwenda kumuuliza, bana kaka mkubwa, unaonaje 1 2 3? Kweli yule mkubwa atakuja atakwambia ukweli, bana kuna 1 2 3 fanya. Ndio hicho.
Ni unamaanisha kwa sababu umetokea familia ya soka ama hata watu wengine tu wale ambao walikuwa wanacheza soka uko karibu nao?
Hilo nalo pia linachangia kwa kiasi kikubwa sana katika kutokea katika familia ya soka. Kwa sababu unapotokea katika familia ya soka, hata wale wa familia ya soka pia wana ndugu jamaa na marafiki wanao pia wa soka. Kwa hiyo ile nguvu inakuwa ni kubwa.
Kakako yupi ambaye alikuwa karibu nawe sana kumonita kipaji chako? Maana nimeambiwa wewe una kaka zako wengi ambao wamecheza. Bahati mbaya sana mimi namfahamu Idi Moshi ambaye amecheza Yanga.
Ndio.
Ni yupi ambaye alikuwa anamonita kipaji chako kila wakati?
Ndio. Nafikiri ni wote. Kuna kakaangu wa kwanza kabisa kuzaliwa Shabani Moshi, yeye ndo kama alifungua njia. Kwa hiyo ni wote. Sisi wote na mzee wetu, marehemu mzee wetu naye ndo alikuwa njia kubwa sana.
Oh, walicheza.
Yeye ndo alikuwa njia kubwa sana ya kutufungulia kucheza kwa sababu alikuwa anapenda mpira. Ndio.
Okay. Na unaonaje sasa soka la sasa hivi la vijana wa sasa hivi ukiwaangalia unaona kitu gani labda kiko vizuri zaidi na kitu gani wanatakiwa waongeze nguvu zaidi?
Mimi nafikiri soka la sasa hivi liko vizuri tena sana na kila mmoja analifurahia. Sema nilikuwa na wito mmoja kwenye utawala, waboreshe sana katika mipango ya wachezaji. Yaani isiwe vilabu vichache, twende katika mfumo wa vilabu vyote yani. Ambapo hata kijana anayetamani kucheza mpira asitamani kuwa katika vilabu vichache yani. Atamani iwe Geita, iwe wapi, iwe wapi. Yaani kama zamani ile mikoa yote na inakuwa inahamasisha kijana kucheza mpira. Ni hicho.
Hapo nazungumzia udhamini.
Nazungumzia udhamini.
Okay. Ni wachezaji gani ukiwaona unafurahia zaidi? Aina uchezaji wao.
Wapo wengi kwa sababu sasa hivi tena imekuwa vizuri, sasa hivi tunaona ni vizuri mpira sasa hivi unaonyeshwa kwenye TV. Kwa hiyo vipaji viko vingi sana. Viko vingi sana.
Katika nafasi yako ni kina nani?
Wapo wengi kwa kweli. Wapo wengi vijana wazuri tuna wanaendelea kujitokeza siku hadi siku.
Na kipi kimeongezeka zaidi uwanjani kiufundi?
Sasa hivi kiufundi mimi nafikiri sasa hivi imeongezeka spidi. Spidi sana ndio imeongezeka. Spidi sana ndio imeongezeka. Ufundi upo ila tofauti sana na spidi. Spidi ndo ipo sana na ndo kitu kinachohitajika katika mpira wa sasa hivi.
Umecheza Simba na Yanga kwa nyakati tofauti, ingawa Simba umekaa muda mrefu. Hizi timu zina tofauti gani kiutawala?
Nafikiri katika utofauti kila timu ina utamaduni wake tangu miaka hiyo ya nyuma. Kwa hiyo utofauti utajionyesha pale utakapokuwa Simba, utaona utofauti, utakapokwenda Yanga utaona utofauti. Ni hicho. Ila utofauti upo mkubwa. Haufungamani na wala hujawahi kufungamana.
Na Simba sasa hivi inapitia changamoto, yani japo kuwa ipo nafasi ya tatu, haiko pabaya, ila ni vile Simba na Yanga zimezoea kushindana kwenye mataji.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unadhani ni kitu gani ambacho wewe unaona kinapungua labda kwa wachezaji unapoifuatilia Simba inacheza?
Mimi nafikiri hichi ni kipindi cha mpito au cha wakati. Nafikiri Simba tu wakae chini, watathmini, waangalie, kwa sababu hapa mpaka hapa tunapozungumza washaelewa nini tatizo lililopo. Watengeneze, bado muda upo. Watengeneze, waelewane vizuri, watengeneze timu, itarudi kuwa Simba. Simba ni timu kubwa. Ni timu kubwa sana. Kwa hiyo itarudi tu, ni kipindi ambacho cha mpito mpito tu hichi, watulie tu. Ila wagundue nini ambalo tatizo ni nini, walirekebishe. Ni hicho tu.
Na unadhani wasajili maeneo yapi? Maana tunaelekea kwenye usajili na tayari tetesi za usajili baadhi zinazungumzwa.
Sasa hilo ni swala la mwalimu. Hilo ni swala la mwalimu kwa kweli.
Wewe kama mchezaji si unaweza ukaona labda eneo la kiungo waboreshe au ushambuliaji au kitu gani? Na una experience kubwa.
Tukiacha upande wa ripoti ya mwalimu, mimi naona waboreshe sana kwenye upande wa striker. Waboreshe sana kwenye upande wa striker na midfielder. Kwangu mimi binafsi. Alafu waongeze pia na defender hata mmoja wa katikati.
Okay. Sawa. Bob, wewe ni mtu wa aina gani nje ya soka?
Naam.
Watu wanakuona ni mkimya, hupendi kuongea. Ni mtu wa aina gani?
Ni kama hivyo ulivyoniuliza swali, mimi ndio niko hivyo. Ni mkimya. Niko hivyo.
Vitu gani hupendi? Na mtu akitaka kuwa rafiki yako awe mtu wa aina gani?
Vitu mimi rafiki yangu ni mtu yeyote tu. Mimi mtu yeyote ni rafiki yangu. Ila hawe katika misingi yangu yani. Asiende tofauti na misingi yangu. Ni hicho tu.
Vitu gani hupendi?
Kusengenya. Sema hiyo tutaiacha tusiweke.
Haupendi maneno maneno.
Mimi sipendi maneno maneno.
Ukiwa nyumbani unapendea kufanya vitu gani?
Kutulia tu na jamaa na marafiki, ndugu jamaa na marafiki. Amani yani. Kwa kifupi amani.
Nje na mpira, starehe gani nyingine ambayo unaipenda?
Ngumi.
Wow, umewahi kucheza?
Kuangalia yani. So yani unasema ile baada ya kucheza mpira.
Hiyo
Napenda michezo mingi tu mingine kama hivyo ngumi.
kuangalia wanavyopigana. Bondia gani unampenda kwa hapa Tanzania kwa sasa hivi?
Wengi tu, wapo wengi tu. Wapo wengi tu.
Kwa nje?
Wapo pia wengi. Uzuri sasa hivi tuna vipaji vingi na vinazidi kuongezeka.
Mchezaji gani ulikuwa unampenda kwa nje na unampenda?
Zamani bwana mimi nilikuwa nampenda sana Patrick Vieira. Nilikuwa nampenda sana yule mchezaji.
Kwa nini Vieira? Labda alikuwa na vitu gani ambavyo vinakuvutia uwanjani?
Spirit. Uwezo alikuwa nao mkubwa na spirit. Alikuwa na spirit kubwa sana.
Okay. Dabi gani ambao hutaka uisahau?
Sasa kumbukumbu, ujue kuvuta dabi nazo zilikuwa nyingi sana.
Kuna ile ambayo ukikaa unasema hii ni dabi yangu ya kihistoria.
2004.
2004. Ili.
Tunamfunga Yanga 2-1. Uwanja umejaa matope, shamba la bibi pale. Ndio hiyo sintoisahau. Goli anafunga Shabani Kisiga na Asmani Machupa. Ile dabi ilikuwa siwezi kuisahau kwa sababu ilikuwa ni katika hali ngumu.
Tukio gani ambao umewahi kulipitia kwenye soka hautaka ulisahau, lile la huzuni ama la furaha wakati uko viwanjani?
Unajua mpira una matukio mengi, mazuri, mabaya. Kwa hiyo katika kumbukumbu zangu tukio ambalo lilikuwa baya zaidi ni la kutangulia mbele za haki marehemu rafiki yangu, mchezaji mwenzangu Patrick Mutesa Mafisango. Lile kweli katika masuala ya mpira lilikuwa tukio.
Sababu ni mtu ambaye ni yani mpo naye muda mrefu, lakini hayo yote ni kazi ya Mwenyezi Mungu, wote si ni safari yetu. Kwa hiyo ni hicho. Lakini ya furaha nayo yapo mengi, tushachukua ubingwa, tushafanya hivi, yani ndio hivyo maisha ya mpira yako hivyo. Na pia ya huzuni hapo, mnafungwa, mnatukanwa. Kwa hiyo yote ndio mpira huko hivyo. Ukishakuwa mcheza mpira inabidi ukubaliane na hayo yote.
Hiyo ya Mafisango hata mimi niliona ilikuwa ni kitu ambacho kwako kilikuwa deep sana. Ni kitu gani cha mwisho ambacho uliongea nacho ambacho mpaka sasa hivi utakao ukisahau kuhusiana na Mafisango? Mafisango.
Rudia tena.
Yaani ni kitu gani ambacho kabla ya umauti wake uliongea naye ambacho bado unakikumbuka hadi sasa?
Yeye mara mwisho aliniambia kwa sababu kulikuwa kuna mgongano wa kimkataba baina ya Simba na yeye. Hatua ya mwisho aliniambia mimi naenda likizo, lakini huko kwa likizo naweza nikasajili.
Sehemu nyingine.
Alikuwa anaenda Lion ile ya Rwanda ile. Kwa hiyo akaniambia bana, tutawasiliana, lakini kama huku itaendelea kuwa hivi, mimi nikienda naenda moja kwa moja. Kwa sababu wale Lion walikuwa wanafanya naye mazungumzo kabla hata huku, kabla hatujaenda kucheza mechi ya marudiano ya kimataifa. Walikuwa washazungumza naye. Kwa hiyo pale alikuwa ana mipango yake. Ni hicho siwezi kusahau.
Oh, pole sana. Na vipi labda familia yake mnawasilianaga naye nani?
Hapana. Niwe mkweli, hapana.
Okay. Sawa. Na uwepo wa wachezaji wa kigeni unaona umeongeza kitu gani kwenye ligi yetu?
Umeleta chachu ya kupambana. Umeleta chachu ya kupambana hata kwa wachezaji wazawa. Ile inasaidia. Sema mimi nitakuwa na maoni tofauti kidogo hapo. Maoni yangu mimi ni nini? Tumeleta wachezaji wa kigeni, sawa. Tunawalipa vizuri. Hiyo ni sahihi kabisa kwa sababu yeye ni foreigner. Lakini hawa wa kwetu na wenyewe tuwawekee hata thamani na wenyewe ya kuwalipa. Tusiwadharau hawa wa kwetu. Yaani mimi ombi langu sana hilo. Mamlaka zinazosimamia yani ziwasaidie hawa vijana wetu.
Mimi niliambiwa na baadhi ya wachezaji ukiwa Mbeya City na Coast, walisema ni mtu ambaye ulikuwa tayari ukose, lakini wachezaji walio nyuma yako wapate.
Ni sahihi.
Hii ilitokana na nini? We ni mtu wa dini sana ama ni misingi uliojengewa kisoka?
Imani.
Imani.
Imani alafu na kulelewa. Nikisema kulelewa ujue wewe mwenyewe unaelewa. Tuchukulie mfano zamani akulei mzee, akulei baba wala mama. Zamani unalelewa na kila mkubwa. Kwa hiyo ni hivyo. Naweza nikajibu hivyo yani kwamba imani na kulelewa na kumheshimu mkubwa na mdogo, ni hicho tu.
Na umewahi kupataga changamoto kwa ajili ya kupigania maslahi ya wachezaji labda dhidi ya viongozi?
Kwa mfumo wa mpira wetu hilo ndo jambo kubwa sana. Ukipigania maslahi ya wachezaji huwezi kuendelea tena kisoka. Kwa mfumo wa mpira wetu lakini
Kwa mfumo wa mpira wetu. Wewe umewahi kupata changamoto hizo?
mara nyingi tu, tena sana tu.
Ratiba zako za siku zikoje?
Kuamka asubuhi, kufanya mazoezi, mambo mengine yanaendelea.
Wewe ni mtu wa swala tano?
Ndio nasali. Lakini sio sala tano. Lakini kusali na sali.
Nimeuliza hivyo kwa sababu pia nje nao wachezaji, kuna sehemu nyingine nilipita, waliniambia ulitoka kuwapa misaada, lakini si mtu ambao unapenda watu wajue.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini pia wewe ni icon.
Ndio.
Wanapoona mwingine wewe unafanya hivyo, kuna watu wengine wanasema kwa sababu kaka Bobo anafanya na sisi tufanye kwa sababu wanakupenda.
Ndio. Ndio.
Labda kwa nini unaamuaga labda kutoa kimya kimya? Mimi hayo maeneo nimepita na niambia hapa amefanya mtu fulani.
Sasa mimi narudi pale kwenye imani. Sisi Waislamu kwenye kutoa natakiwa ufiche. Ni imani tu, ukiwa na imani kila mmoja ana imani yake kwenye kutoa, kuna mwingine ana imani kwenye kutoa kuonekana, kuna mwingine kimya. Ndio iko hivyo. Sasa inategemea na wewe mwenyewe utachukulia vipi. Lakini kwa imani yangu mimi na jinsi nilivyo, ukiacha tu kujulikana, kufahamika, lakini hata kama nafahamika, napenda nitoe ukiwa ni hicho tu.
Na wanasemaga mtu akiwa star sana, wanawake wanamsumbua sana.
Ndio.
Kipindi ambacho ndio uko uwanjani kila sehemu, Bobi popote pale, hata ukifanya kitu mtu anavizia labda atampige picha hivi.
Ndio.
Hiyo kwako ilikuwaje?
Mimi vitu hivyo kwa kweli nilikuwa sivipi, yani sivipi kipaumbele sana. Yani vilikuwa havina nafasi. Kwa kifupi vilikuwa havina nafasi.
Ni watu walikuwa wanaogopa kukufesi kwa sababu wewe ni mtu ambaye uko yaani ni mkimya alafu uko busy na mambo yako, ama hata kukufesi.
Sidhani, ila nilikuwa nishajijengea hivyo kwamba mimi mambo ya vitu kama hivyo sipo, yani sio yani sio mzuri wa vitu kama hivyo.
Na mimi nilikuwa nimekushuhudia, ulikuwa ukifunga bao, wewe sio mtu wa kushangilia.
Ndio.
Utainama tu utapandisha socks yako mambo mengine yaendelee.
Ndio. Ndio.
Hiyo ndio ilikuwa staili yako ya ushangiliaji.
Ndio ilikuwa staili yangu ya ushangiliaji.
Wahi kufunga socks. Kwa nini ulikuwa unapenda kufunga socks?
Ndio staili yangu ya ushangiliaji.
Kwamba labda kuna kitu chochote ambacho ulikuwa unamaanisha?
Hapana, ndio staili ilikuwa ya ushangiliaji.
Ambao uliamua kuibuni peke yako, yani ya kipekee.
Ndio.
Oh, bao gani ambao utakao ulisahau uliofunga na ilikuwa dhidi ya nani?
Da, bao ambalo siwezi kulisahau. Sikumbuki kwa sababu mimi nilikuwa sio mfungaji uje, sio mzuri kwenye kufunga.
Lakini ulikuwa ukifunga unafunga.
Lakini ndio maana nakwambia sikumbuki. Kwa sababu nilikuwa sio mzuri wa kufunga. Kwa hiyo sikumbuki.
Ustaa una faida gani na una changamoto zipi?
Mimi nafikiri ustaa ni jinsi wewe mwenyewe jinsi utakavyochukulia. Lakini mimi siaminiki kwamba ni star.
Huamini hilo?
Yaani ujichukulie jinsi inavyotakiwa kuwa star kwa mimi binafsi. Kwa hiyo ukiweka kwamba mimi star zaidi ya mastar au zaidi ya star itakukost. Kwa hiyo ni kwa mimi binafsi.
Ulivyokuwa labda upita mtaani, tunaomba kupiga picha na wewe hivi na hivi, hiyo.
Unapiga nao vizuri tena ndio inakuwa na furaha kweli kweli. Kwa sababu sinaishi katika jamii, jamii inafurahia kile ninachokifanya.
Unachofanya. Lakini kuna wakati ambao umeuchukia, labda ulikuwa unahitaji maisha yako free, kwamba nimeenda sehemu nahitaji ufree, lakini unakuta bado watu wanakuzonga, unashindwa kufanya vitu vyako.
Hapana, sijawahi kuchukia kwa kweli. Hapana, sijawahi kuchukia. Kwa sababu hata sehemu nayoweza nikaenda wewe unaweza usijue kama mimi nipo.
Umeenda. Watu
Kwa hiyo unaweza nikaingia hivi mimi sokoni, wewe usijue kama mimi nipo sokoni.
uko Wewe na Friend Rangers, historia yenu ipoje?
Ndio. Da, ni timu ambayo kwa kweli ipo ndani ya moyo. Ni timu ambayo ipo katika moyo kwa kweli. Ni timu yangu pendwa. Katika timu pendwa ni timu yangu pendwa.
Friend Rangers ina mchango gani na maisha yako ya soka?
Sana. Mkubwa sana, imenifikisha mpaka hapa nilipo.
Ulianza kuichezea kabla hujaenda Simba?
Ndio.
Okay. Na kuna kipindi mimi nimewahi kusikia, kipindi cha nyuma, lakini wakati uko Friend Rangers, watu wengi ndio wanatamani kujua Bobo anasajiliwa wapi, lakini ukawa umerudi kusaini Friend Rangers, kitu ambacho watu walitarajia labda ungeenda labda Azam hivi, Simba, Yanga.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Wewe ukaenda timu yako ya nyumbani Friend Rangers.
Ndio. Ndio, ndio.
Nilisikia kama sijui Diamond alisema mimi nitamlipa, ile natamani awepo hapo.
Ndio. Sio kweli. Sio kweli.
Sio kweli, ile ilikuwa ni story za mtaani, za mtaani.
Hapana. Ni story tu za mtaani, sio kweli.
Okay. Na mzozo pengine pia mnazungumziaje?
Vizuri sana mlezi. Huyo ni mlezi. Ni mlezi ambao kama ingekuwa mpira wetu huu unaangalia watu ambao wanaibua vipaji, atakiwa atumiwe.
Wameboya.
Na bado anaendelea kuinua vipaji vya wachezaji wengi tu. Wewe mwenyewe shahidi.
Yeah. Okay. Ile krimu yenu ya vipaji ile, mnakutanaga kwa pamoja labda kujadiliana vitu vyovyote mkiwa na mzozo?
Ndio. Mara nyingi tu.
Sawa.
Yaani mwisho labda tukwambie labda jana ndo mwisho.
Jana. Okay. Wow. Na sasa hivi unafanya nini? Ni kocha pengine, unasomea ukocha ama
Hivyo tuviache.
kama kuna kipindi nilikuona kama unafundisha timu
Ni kocha. Ni kocha lakini kwa vijana.
kwa vijana ya Friendly Rangers.
Vijana wa nyumbani tu.
Na ni Tabora.
Kunapoishi kule.
Ni kama una kituo chako.
Yaani ni vijana wa nyumbani wa uwanjani pale.
Basi ndio tujue ili tukutembelee siku moja huko kituoni, kwenye kituo chako.
Karibuni tu.
Ni kama kituo ama ni
Ni timu ya mtaani tu.
Walikuomba?
Mimi si ndo napoishi hapo, kwa hiyo si lazima nirudishe katika jamii.
Ulikuwa na
Kwa hiyo nipo nao.
Ligi ya msimu huu unaionaje na pengine mchezaji gani ambao unaona anaweza akachukua mchezaji bora wa msimu?
Ni ngumu. Kwanza ligi ni ngumu. Na wachezaji wengi sana wameonyesha uwezo. Kwa hiyo kusema kwamba mchezaji gani ambaye anastahili, hapo tusubiri mpaka ligi imalizike. Ila wapo wachezaji wengi wamepambana vizuri na wanaendelea kupambana.